Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu Waislam, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tuendelea na faida za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nitazirudia kwa sababu nilizianza katika darsa iliyopita wakati ukesha. Kwanza tumesema ni taa, kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa wewe unafuata amri, unamswalia, hivyo ni taa kwako. Unapokuwa wamswalia inawafikiana na malaika wake. Allah anamswalia na malaika zake, na wewe pia unawaigiza malaika zake. Allah anamswalia na wewe unamswalia. Naam, ingawaje swala ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na swala yako. Allah tumesema kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumtaja kwa wema. Malaika kumswalia Mtume ni kumwombea dua. Sisi binadamu ni kumfikishia rehma Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Unapomswalia wewe mara moja, Allah anakuswalia wewe mara 10. Allah anakupandishia daraja 10. Allah anakuandikia wewe mema 10. Allah anahakikisha kuwa wewe unafutiwa madhambi 10. Ukimswalia Rasulullah unapandishwa daraja 10, unaandikiwa mema 10, unafutiwa madhambi 10. Unapokuwa wamuomba Mwenyezi Mungu dua, unamtukuza Allah kama tulivyosema, unasema ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram ya Rahman, unamtukuza halafu unamswalia Mtume. Hiyo ni moja katika sababu unapoiomba dua yako unatakabaliwa dua yako. Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni moja katika sababu ya wewe kupata shafaa, uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utapata maombezi ya Mtume Muhammad yawm al-Qiyama. Mtu yoyote ambaye na hamu, ghamu, dhiki, ataka Mwenyezi Mungu amuondolee hizo hamu na ghamu, amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal twasema inapokuwa kuna mvulana au binti, pengine kumetokea sababu za kuakhirika kuoa, au yule binti pengine atamani kuolewa, bado riziki haijaja, kathirisha katika kumswalia Rasulullah, kathirisha Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ama ile as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Sheikh, Kuwa na yaqin kwa kumswalia Rasulullah, dua yako itatakabaliwa. Wataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, wale watakaokuwa karibu ni wale ambao wanamswalia Mtume kwa wingi sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule ambaye hana uwezo, moja katika sadaka tulieleza katika darsa zilizopita, kuna njia nyingi za sadaka. Tasbih ni sadaka, tahlil ni sadaka, yani kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, hizi zote ni sadaka. Kuondoa udhia njiani ni sadaka. Kumsaidia mwenzio pengine ana mzigo ni sadaka. Mwenzio pengine hana maji, umechukua maji yako kwenye ndoo ukamtilia, ni sadaka. Na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sadaka. Pengine mtu hana uwezo, mwambie kathirisha katika kumswalia Rasulullah. Wataka kutatuliwa matatizo yako, mswalie Rasulullah kwa wingi. Wataka kuswaliwa na Mwenyezi Mungu na malaika zake, mswalie Rasulullah. Swala ambayo wewe waswali, unapomswalia Mtume ndio inakamilika. Si unaswali jamaa, unaswali peke yako. Kukamilika na kutahirika ile swala ni kumswalia Rasulullah. Kila unapoendelea kumswalia Rasulullah kwa wingi, Allah atakuruzuku mapenzi, na kwa kudra zake utapata bishara ya kuingia peponi kabla ya kufa kwako. Utaona bishara kuwa wewe ni miongoni katika watu wa aljanna. Kathirisha tu kumswalia Rasulullah. Innaha sabab litabshiri alabdi biljannati qabla mautihi, ni moja kati ya sababu ya kumpa bishara mja ya kuingia peponi kabla hajafa. Innaha sabab linnajat min ahwali yaum alqiyama. Kumswalia Mtume ni moja katika sababu ya kuokolewa, kuwa salama, kuepushwa na lile zaazaa la siku ya Kiyama, khauf, ru'b, utisho wa yaum alqiyama. Kumswalia Mtume utaokolewa, utakuwa salama na kuepushwa na hilo zaazaa la siku ya Kiyama, utisho wa yaum alqiyama. Innaha sababu linnajati min ahwali yaum alqiyama. Innaha sabab liraddi nabii sallallahu alayhi wasallama ala almusalli alayhi. Wewe unapomswalia na kumsalimia, kuwa na yaqini kuwa na Mtume hivi sasa mimi ananijibu, ananisalimia. Ikiwa umesahau jambo, una jambo muhimu umesahau, kathirisha kumswalia Rasulullah, kathirisha, utalikumbuka. Umesahau jambo, tuzungumza jambo la kheri alhabib, umelisahau jambo mubah, jambo ambalo halina madhambi, basi kathirisha kumswalia Rasulullah, kwa uwezo wake Allah utalikumbuka. Moja katika sababu ya kupatikana baraka katika majlis, kikao, ni kumswalia Rasulullah, bal inakuwa si hasara wala majuto siku ya Kiyama. Kumswalia Rasulullah ni moja katika sababu ya kuondokewa na ufakiri. Ni fakiri wewe, maskini, kathirisha ya alhabib kumswalia Rasulullah. Moja katika sababu ya kumpeleka mtu aljanna, moja katika sababu ya kumlekeza mtu njia ya kumpeleka aljanna, mswalie Rasulullah.
Wataka kuijua njia ya aljanna, wataka kuwa na Rasulullah aljanna, wataka kuwa na masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam aljanna. Kathirisha kumswalia Rasulullah, kathirisha kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala Allahumma salli. Uko kwenye gari, uko kwenye safari, uko kwenye ndege, uko kwenye basi, wenda watembea, wewe kathirisha tu. Achana na siasa alhabib. Watu wankaa wazungumza siasa, si kuna watu astaghfirullah, yani apoteza wakati kwa jambo pengine apata kamwe madhambi. Majlis, kikao ambacho watu hukaa tu wakazungumza mambo ya dunia, pengine wakasengenya hapo, ghiba, namima hapo. Saa nyingine astaghfirullah, katika majlis ukakuta watu wankaa wakashifu mtu, huwa kuna uvundo kwaozeana hapo. Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Pale watu wanapokaa kwenye kikao wakaanza kumzungumza mtu, wakaanza kumsengenya mtu, hii ni ghiba. Allah anasema, je, anapenda mmoja wenu, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita. We pale unapomsengenya ni kama ambaye unakula nyama mfu ya nduguyo. Hivyo kwenye majlis, kikao, anapotajwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anaposaliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kikao hicho kinabarikiwa, kikao hicho kina baraka, kikao hicho ni kizuri, kikao hicho ni kisafi. Bal ni hasara kubwa sana yaumul qiyama, wale ambao wanakaa kwenye kikao wasimdhukuru Allah, wasimswalie Rasulullah. Katika hasara kubwa watu waliozoea kukaa pamoja ni kuwa yaumul qiyama mtu atakuwa aona amepata hasara ngapi. Wamekaa hawakumdhukuru Allah, hawakumswalia Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dhikrullah, mkikaa pamoja mdhukuruni Mwenyezi Mungu, tajeni angaa aya moja, leteni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mkianza kuzungumza jamani, semeni bismillah. Mkiondoka katika majlis, kuna kafaratul majlis, subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Umesahau mathalan, msalie Rasulullah, saile waondoka, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Umesahau kwa sababu hii kafaratul masjid aliyotufundisha ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale ambao hawamdhukuru Mwenyezi Mungu kwenye kikao wala kumswalia Rasulullah, itakuwa ni majuto makubwa yaumul qiyama. Kumswalia Rasulullah ni moja katika sababu ya kuondolewa ufakiri. Akhil karim, wewe ambaye watafuta kazi, umejaribu, umepeleka application zako, sawa, kathirisha katika kumswalia Rasulullah. Kumswalia Rasulullah kunamwondolea binadamu sifa ya ubakhili. Ikiwa humswalii Mtume Muhammad, ikiwa pahali Mtume Muhammad ametajwa na hukumswalia, basi we mbakhili. Albakhil, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema albakhil Man in dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, yule ambaye nimetajwa mimi Mtume Muhammad na hakuniswalia. Wataka kuondokewa na sifa ya ubakhili, kathirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakupelekea kumpenda Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alikuwa akipenda maskini na mafakiri. Utajikuta na wewe sasa ushaanza kuwapenda. Na kumpenda maskini na fakiri ni kutoa katika kile ambacho Mwenyezi Mungu kakupa, hata kama ni kidogo. Moja katika sababu ya wewe kuingia peponi ni kumswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia kwa mtume kutakupeleka aljanna, Allahumma ja'alna minhum. Kumswalia Rasulullah katika majlis yoyote kama tulivyosema, ambayo haimswalii mtume, kuna uvundo unatoka pale, wao hawausikii, lakini mnaposwali kunaondoka ule uvundo, ile harufu mbaya, ule uchafu uliokuwa pale. Mnapomdhukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia, ule uvundo unaondoka. Sababu ya kutimia kauli na maneno yoyote mkiweza kuzungumza, unapomhimidi Mwenyezi Mungu na kumswalia Rasulullah, huwa ile kauli au yale maneno yashatimia. Itakapokuwa mumekaa tu hamkumtaja mathalan kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumswalia Rasulullah, yale maneno huwa hayakukamilika. Wataka kupata nur katika sirat yaum alqiyama, mswalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wataka wewe Allah awe akikusifu akikutaja vizuri mbinguni huko kwa malaika zake na kwa viumbe wake walioko huko, mswalie Rasulullah. Wataka Allah akutaje, wataka Allah akusifu, kathirisha kumswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wataka baraka katika amali zako, wataka baraka katika umri wako, maslaha, vitu vizuri katika amali zako, mswalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wataka rehma za Mwenyezi Mungu, mswalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad? Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.